Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye tena ameweza kunipa kibali kuiona siku ya leo au kufika saa hii ningali hai. Amekuwezesha pia mtoto wa Mungu mahali ulipo kutoka katika pande nne za dunia kufika wakati huyu kuiona siku ya leo ungali hai au kuifikia saa hii ungali hai. Mimi na wewe tumetoa nini? Hatujatoa chochote. Sio ujanja tumetumia, sio kwamba tulikuwa wazuri au tumetenda ni waadilifu kuwazidi wengine ambaye wamekwisha badilisha majina yao. Wengi wamekwisha kuitwa marehemu, na sio kwamba walikuwa wanataka wasione siku ya leo au kuifikia saa hii, lakini yote ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuseme asante. Mimi na wewe tulio hai muda huu ni sisi tunaweza kumrudisha shukrani Mwenyezi Mungu, na ni mimi na wewe ndio tunaweza kubadilisha maisha yetu na kuyatengeneza. Ngali tungali tunaishi, tungali tuna uwezo wa kutenda mema. Tumusifu Yesu Kristo. Basi tuende mbele za Mwenyezi Mungu, tumuombe Roho wa Mungu akatawale. Mungu aongoze kipindi hiki cha neno, cha mafundisho na maombi. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninakuja mbele zako mimi pamoja na msikilizaji wangu. Tunasema asante kwa kutuwezesha kutufikisha wakati huyu tungali hai. Kuna wengi walitegemea kufika wakati huyu lakini hakuwezekana. Kuna warafiki, kuna ndugu, kuna tunaowafahamu, wafanyakazi, wajirani wema au watumishi wa Mungu na wengine ambao tunajua au familia zetu, lakini wamekwisha badilisha majina. Baba, hatukuwa tunawazidi, hatujatenda ambao tunayakuwazidi. Sio uwezo wetu, sio akili zetu, sio uadilifu wetu, au sio fedha tungetumia tuweze kuifikia saa hii kuiona, lakini ni mapenzi yako Mwenyezi Mungu, ni kwa neema yako. Basi pokea shukurani na utukufu na heshima ni vyako vikurudilie. Tunakurudishia, mimi na msikilizaji wangu tunarudishia shukurani kwako. Basi wakati yumba umetuongezea, tupe kutenda mema na yale anayokupendeza, na utupe kuyakatara yasiyokupendeza na kupigania ukweli. Basi e Mungu, ninakuja mbele zako katika jina la mwanako Yesu Kristo. Bwana Yesu, ulijitoa msalabani, wewe ndio tuliopewa unaoshughulika na dhambi. Ninaomba nipeleleze, peleleza moyo wangu. Moyo wangu uko wazi mbele ya uso wako Bwana Yesu. Siwezi hajificha kwako. Wewe unanitazama ndani, unaniona ninavyoamuka, ninavyotembea, maneno ninayotamka, ninavyozungumza, au ninayoyafikiria yote unayaona. Na ndio maana Bwana Yesu, mara ambapo naona kwamba sikuweza kusema kama vile ungependa, ungekusudia niseme, nioshe na unitakase, unisafishe. Kama sikuweza kuwahudumia watoto wako kama vile ungependa niwahudumie, nikanyage nifanyange, na uniwezeshe tena kuwahudumia kama vile unavyotaka. Unikumbushe, nipe nguvu na uniwezeshe. Basi nikanyage nifanyange, fua moyo wangu, mimi sifikiri hata siafa, mimi siniko chochote Yesu. Nikanyage niponda ponde, nikanyage unisafishe. Ninatamani usogelee utukufu wako, ninatamani kufanana na wewe Yesu, na ndio maana ninasema nioshe, nitakase mahali ambapo nimekanyaga ulimwengu huyu ambaye ardhi imeharibika, imekuwa Sodoma na Gomora, au niposikia maneno ambapo Baba naomba uweze kuniosha na kunitakasa, nitotazama yaliyo machafu, nisafishe kwa damu yako ya thamani, nioshe. Ninasogelea kisima chako ambacho kikauke, kisima cha damu yako kinayotoa damu masaa 24. Asante Bwana Yesu kwenda kunidondoshea matone yako. Endelea. Asante Bwana, asante Bwana Yesu. Ninaomba pia ukamhurumie na huyo msikilizaji wangu, mutakase na umsafishe huyo anaokuja mbele zako akijinyenyekeza, anaojiweka wazi, asiyojificha, kwa kulisema afichaye dhambi zake atapata rehema. Heri anaojiweka wazi, huyo anaojinyenyekesha na kuomba msamaha Bwana, usinyamanze kimya, umuoshe, umutakase, umusafishe, ukafunike dhambi zake, umuweke, ukaiondoe jina katika jina ya mauti, jina katika kitabu cha hukumu, uweke uweze kumweka katika kitabu cha uzima cha uhai. Asante Bwana Yesu kwa kuwaosha na kuwatakasa watoto wako wa kiume na kike. Basi ninakushukuru Baba, achilia Roho wako wa hekima, Roho wa maarifa, aweze kukaa juu yangu, aniongoze na aniwezeshe. Basi weka maneno yako ndani yangu, yale ambayo tayari umeweka ndani yangu, nipe niyaseme kama vile umekusudia niyaseme katika siku ya leo. Funga Ibilisi asipate nafasi yoyote, lakini Bwana nisiongeze hata neno moja au wala nisipunguze hata neno moja. Niko chini ya miguu yako, achilia Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yangu. Bwana, niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa utukufu wangu, lakini niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Fanya kazi kama vile unavyotaka. Mimi ni chombo, niko mahali hapa ili jina lako lihimidiwe na uinuliwe. Basi naweka msikilizaji wangu mikononi mwako, mfungue moyo wa ndani, mfungue ili aweze kupokea neno lako, iweze kumjenga, imutie nguvu tena, imufariji, imuinue tena, aweze kuendelea katika safari hii, safari ya kuelekea mbinguni. Ninaifunga milango yote ya kuzimu, Ibilisi akasikie na utawala wake na wamalaika wake wote, shetani akasikie hana mamlaka juu ya sala hii, hana mamlaka juu ya maombi haya. Rikasatarakatakorokosirikitaka. Ninaifunga milango yote, ninafunga utawala wote wa ulimwengu shetani katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Mungu, tanda neema juu yangu, malaika wako wazunguruke maeneo haya, wingu wako ukakwe juu yangu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ninafurahi sana kuweza kupata nafasi ili niweze kuzungumza na wewe na kuletea ujumbe wa siku ya leo. Nami ni kwamba kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliweza tena kuwatia moyo watu ambaye wale wamekata tamaa, ambao wanaona kwamba hawajui Mungu amewapangia nini, lakini katika neno la Mungu aliyoweza kusimamia kutoka katika kitabu cha nabii Isaya sura ile 29 alisoma mstari wa 11 hadi mstari wa 11 na mstari wa 13. Na ndio maana alisema kwamba Mungu anasema ninajua ninayowapangia na tena siyo mabaya. Jina la Yesu lipewe sifa. Mungu anajua nayokupangia mtoto wa Mungu. Wewe baba, kijana, binti, wewe ambao umekata tamaa, wewe ambao unaona kwamba unafikia wakati wa kunungunika, unaona kwamba imekwisha, unaona kwamba miaka yako imekwisha, hauwezi ukapata mtoto tena, unaanza ukata tamaa, unaanza kunungunika. Mungu anasema kwamba anajua nayokuwazia na siyo mabaya, anajua kesho yako. Tumusifu Yesu Kristu. Kwa nini unakata tamaa? Unaona kwamba sijaolewa, unaona maisha yameenda, miaka imeenda, unaona haujafikia lengo lolote unalotaka. Unafikiria kijana, nitaoaje? Sina uchumi, sina chochote. Lakini tazama pale Kalvari, tazama kuna Yesu aliyotupenda. Endelea kuwa na matumaini, endelea kumshirikisha Mwenyezi Mungu akusaidia aingilie maisha yako. Endelea kumwambia aingilie maisha yako, usikale kimya na ukamtegemee, umuombe akufungulie njia. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu. Ndio maana mtumishi wa Mungu alikuja akawatia moyo, akawaitia kwamba wasinungunike tena, wamtafute Mwenyezi Mungu. Wakimtafuta tena Mungu kwa moyo, aisema mkinitafuta kwa mioyo yenu yote mtanijua, mtaniona. Utapata msaada ukimtafuta Mungu kwa moyo wako wote, bila kumshirikisha kumuunganisha na miungu mingine, bila kutumikia mabwana mawili, lakini ukimtegemea Mwenyezi Mungu, kama unasema Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo ndiyo simamio langu, ndiyo msaada wangu, ndiyo tegemeo langu, hata kuacha kamwe, hata kuacha kamwe. Haijalishi uko katika changamoto, haijalishi unapita kwenye magumu, lakini ujume Mungu wetu ni Mungu wenye nguvu na mamlaka, yeye harare usiku na mchana anatumika kwa ajili ya wewe na kwa ajili yangu. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa nini unakuwa na woga? Kwa nini unakata tamaa? Yale ambayo ulikuwa unayategemea kwenda vizuri, hao wengine kama yule ulikuwa unamtegemea, inawezekana Mungu amemchukua. Ulikuwa unategemea ndio msaada wako, ndiyo kila kitu, na leo umesikia Mungu amemchukua na umeona kwamba imekwisha. Lakini ninakuja mtumishi wa Mungu kama alivyokuja kuwatia moyo. Anasema ninajua, Mungu anasema najua nayokuwazia siyo mabaya, ni mema. Anaijua kesho yako, anayajua maisha yako. We unasema mbona sijaona mchumba, mbona sijaona, nimeona kuna mtu anaokuja kwangu. Usiogope, uchumi umeshuka, hauna kodi, watoto wamekosa na fedha za shule, malipo ya shule, unaitwa yatima, mjane, maskini, wanakudharau wengine, wanaona hufai. Lakini endelea kuomba, endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Anaolisha ndege wangani, atakulisha, atakutetea, atakusaidia. Lakini ukitaka we mwenyewe kutafuta msaada, utashindwa, utashindwa. Mshirikishe Mwenyezi Mungu kwa kila jambo unaolifanya, na usitake kufungua milango useme msaada utatoka mahali hapa. Msaada wetu unatoka kwa Mwenyezi Mungu aliyoziumba mbingu na dunia, ambaye yeye habadilike, alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata kesho. Haleluya, mtoto wa Mungu. Basi na ujumbe wa leo tena hawende mbali na ili neno ya mtumishi wa Mungu ambaye alianzia kwa wale walio kwenye grupe, kwa kuwa neno la Mungu tena inakuweza kukuelekeza kwamba uzidi kuomba, kuomba na shukurani, ndipo milango itafunguliwa, ndipo kuta zitaanguka. Neno la Mungu ya siku ya leo ninaenda kutoka inatapotusaidia, inatoka tena katika kitabu cha Wafilipi, Wafilipi sura hiyo ya 4. Sura ya 4 nitasoma mstari wa 6 hadi mstari wa 7 tu. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Musiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kila hali mwombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukurani. Naye amani ya Mungu ipitayo akili zote za watu italinda salama mioyo na akili zenu katika kuungana na Kristo Yesu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Basi mtoto wa Mungu, tunasikia kwamba nilikuwa naelezea kwa wale walio kwenye magrupe juu mtumishi wa Jesca Joseph aliyoelezea akisema kwamba Mungu anakuwazia mema, anajua nayo kuwazia amekupangia sio mabaya. Akasema tena ukimtafuta Mungu kwa moyo wako wote, ukimtafuta, ukikubali kumupa nafasi ya kwanza, ukikubali kumungu uamuru seme Mungu wewe ndio kila kitu, ukimshirikisha kama unaendelea kumshirikisha na mpa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako, ndani ya kampani yako, ndani ya uchumi wako, ndani ya familia yako, ndani ya kazi zako, ndani maofisi yako, ndani ya cheo chako, unampa nafasi ya kwanza. Hakika haijalishi unapitia kwenye changamoto, lakini Mungu yuko pamoja na wewe, na ameweka saa, ameweka siku ya furaha ya kufuta machozi yako baba, ya kufuta machozi yako mama, ya kufuta machozi yako binti, ya kufuta machozi yako kijana. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Ndio maana neno la Mungu linatuambia leo, musiwe na wasiwasi, musiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote. Hajataja kuwe na wasiwasi kwa ajili wewe ni mtasa. Hajataja ukuwe na wasiwasi kwa ajili wewe una kansa. Wameandikiwa kwamba mwaka utaumaliza. Hajasema kwamba kuwe na wasiwasi kwa sababu wewe hujaolewa.
Haujaolewa, miaka yake imepita, miaka yake imepita, hauione kesho yako. Unaona kwamba umeingia manunguniko, lakini Mungu hajakuruhusu, hajakuruhusu ingie katika manunguniko. Anasema usikuwe na wasiwasi kwa kila chochote, kwa jambo lolote, kwa jambo lolote, lakini unachopaswa kufanya ni hiki: usikuwe na ila kwa kila hali, kwa kila jambo mwombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukurani. Mwombeye Mungu kwa kila hali. Enda mbele za Mwenyezi Mungu ukamuombe, ukamuombe, ukamshukuru, ukamuinue, na ndipo Mungu atashuka katika manunguniko. Mara nyingi ninasema na leo ninasema, katika manunguniko hakuna mafanikio, hakuna mafanikio. Unakuwa umemsifu Mungu, unakuwa umemdharau kama hakuna Mungu katika manunguniko. Na wana wa Israeli hawakupata mema, hawakupata mema, ila Mungu aliwadhibu kulingana na manunguniko yao. Ndiyo mtoto, ninataka nikutume, badilisha jinsi kunaomba, ondoa manunguniko kuanzia leo, ondoa manunguniko unaponisikia. Anza nyimbo za sifa, anza zaburi za kumuinua Mwenyezi Mungu, anza kumtukuza na kumwabudu. Imba utukufu wake, inua jina lake iliyo juu ya majina yote, na ukainua hitaji yako. Utaona bonde zikianguka, utaona milima ikianguka, utaona kuta zikianguka, na milango ya baraka ikifunguka, na milango ya baraka ikifunguka. Haleluya, haleluya, haleluya! Ukikubali, ukikubali, Mungu anapenda tukimshukuru. Mara ngapi unaenda unapiga magoti unamshukuru Mwenyezi Mungu, unaimba, unasimama, unaimba, unamchezea wewe Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu, ninalala na kuamka ni kwa neema yako tu, kama Zaburi ya 4 inavyosema mstari wa 8. Tunalala, tunapata usingizi, tunaamuka, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa neema tu, hakuna chochote na kumetoa. Wale wengine wamepata ajali, wale wengine wako hospitalini, wale wengine wameitwa marehemu, sio kwamba walikuwa wametenda dhambi. Mimi kwa nini nisimshukuru? Kwa nini usimshukuru? Kwa sababu umelala umekula, wengine wamelala njaa, lakini unasahau hata kusema asante. Lakini na yule amelala njaa anamuinua Mwenyezi Mungu. Unaona kilema kinamuinua, unaona yatima, mjane, maskini anamchezea, na unanyamaza kimya, unabaki unanungunika. Katika manunguniko hakuna kusaidiwa. Katika manunguniko uwepo wa Mungu, Mungu aweze kashua katika manunguniko. Tumusifu Yesu Kristo. Ndiyo maana mtoto wa Mungu umesikia, katika usikuwe na wasiwasi kwa kila jambo, juu ya ndoa yako, juu ya tatizo ya ndoa yako, juu ya tatizo ya uchumi wako umeshuka, juu ya kampani yake inaelekea vibaya, juu ya kusipoelewana na wafanya kazi, juu ya kuambia kwamba unafukuzwa kazini, juu ya kusema kwamba wewe ni mtasa utazaa, lakini wewe juu ya kuona kwamba miaka imeenda hujaolewa, haujapata uchumi ili uweze kuoa, lakini haujapata kazi. Lakini neno imetuambia kwamba inakutuma kuomba, inakutuma kuomba. Tumuombe Mwenyezi Mungu tukijua Mungu wetu na yupo. Mungu, tuna Mungu mbinguni, Mungu wenye nguvu na mamlaka, ana uwezo wa kubomoa, alio na uwezo wa kufunga na kufungua. Ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, hajabadilika kama maandiko yasemavyo Waibrania sura ya 13 mstari wa 8, vile alivyokuwa jana Kristo na leo na kesho hata milele, ndivyo alivyo. Na tena kuna jina lingine tumepewa kama ilivyo katika Warumi wana sura ya 4 mstari wa 12, hakuna jina lingine tuliopewa ya kuokolewa binadamu au ya kupata msaada binadamu chini ya jua, ni jina la Yesu Kristo, ni jina la mwana wa kondoo, ni jina ambao ametupenda, ni jina ya mfalme wa wafalme, jina la Yesu Kristo, jina yenye nguvu, jina inayobomoa misingi ya shetani, jina yenye kutawala mbinguni, duniani na chini ya vilindini. Uwezo na mamlaka yote yamo katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Kwa nini unalia?
Leo nakutuma kuomba. Inua magoti yako, simama tena, uanze kuomba. Ulikuwa umechoka, umekumbwa na manunguniko, Ibilisi amekuibia muda wako. Leo uende kanisani tena kuomba. Leo tena hakuweka wakati wa kuingia kwenye majumuli au kwenye kuomba au kuingia kwenye madhehebu kuomba. Ulikuwa unafunga, leo haufunge tena. Ulikuwa unatoa sadaka, leo hutoe tena. Umeona kwamba Mungu hayupo, Mungu hayupo, hanisaidie, haingilie magonjwa yangu. Lakini nakwambia leo, badilisha mawazo yako. Leo nimenituma nikwambie mtoto wa Mungu, baba, mama, kijana, binti, ili nikwambie ujumbe huu. Usikuwe na wasiwasi juu ya jambo lolote, juu ya hali, kwa kila hali mwombeni Mwenyezi Mungu. Rudia kuomba, rudia kufunga, rudia kujitesa, rudia kutenda mema, rudia kuwatazama wagonjwa, rudia kuwasaidia maskini, rudia kuwasaidia hao yatima. Mungu na ataonekana, Mungu atashuka, Mungu atakujibu. Haijalisha magonjwa yako wameandika na karatasi zimesainiwa kwamba haiwezekani, haiwezekani, au hauwezi ukapona. Lakini Mungu mutegemee. Lakini mmea ambayo sio Mungu ataupanda utaondolewa. Mungu ana uwezo wa kufunga na kufungua, ni Mungu peke yake. Na milango ambayo shetani ameifungua, basi siku ya leo inaenda kufungwa, na milango ambayo Mungu ameifungua itaenda kusonga mbele. Ile shetani amekuwa amefunga ya watoto wa Mungu na inaenda kufunguliwa, inaenda kufunguliwa ili kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti. Na ndio maana leo ninaamini kwamba mtoto wa Mungu utaanza kuendelea kuomba, utarudia kusimama kuomba, utarudia kusimama kuhudhuria ibada, utarudia kusoma neno la Mungu. Ulikuwa unalala bila kuomba, ulikuwa unaamuka kama ng'ombe, kama mbuzi, unaelekea kazini, unaenda mezi unakula, unaote, unaenda, unaona kwamba kwa sababu ya cheo chako, mtoto wa Mungu, hakika ukiwe na Yesu. Kama uko na Yesu hauko chochote. Kuna ambao wanatembea kikuwa ni mauti. Kuna ambao wanatembea kikuwa ni mauti. Ila muulize jirani yako ambao mko pamoja, inawezekana uko ofisini, unaniona uko ofisini, we unatembea ukikuwa mauti au unatembea ukikuwa umevaa Kristo? Muulize, uulize mke wako, mume wako, muulize mtoto wako, muulize ambao hapo unafanyia biashara, muulize, unatembea ukikuwa na Yesu au unatembea ukikuwa mauti? Ndugu zangu, miili tunaovaa inatudanganya. Hii miili tumevaa isitudanganye. Hapa sisi tunapita. Kila mara ninasema mimi ni msafiri, haya maumbile yataoza. Lakini ni muhimu kuishi kusema kwamba hata leo Kristo akikuja ninamuona. Hata leo Kristo akija nina uhakika ninamuona. Unaishi kiko na matumaini gani? Ungali na mashaka ndani ya moyo wako mkijana, ungali na mashaka. Ni vema kwa sababu anasema kwamba tuishi hatujui muda na saa. Basi unaishi kijua kwamba hata kikuja, yeye alisema nakuja kama mwizi, hata kikuja kunichukua mimi. Unajua, unaishi kisema kwamba ninamuona, nina uhakika mbinguni yangu nitakaa pamoja na Mungu, pamoja na wamalaika, pamoja na maserafi na makerubi, nitaimba usiku na mchana bila kuchoka. Haleluya, mtoto wa Mungu. Hiyo ndiyo safari yetu, na ndiyo maana tuangalie, tuuliziane. Tazama mwendo wako, tazama kazi kunaifanya. Mupe cheo Mwenyezi Mungu, mupe nafasi, muinue Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Muachie atawale ndani ya kazi yako, ndani ya ofisi yako, ndani ya kompani yako. Inawezekana wewe ni mkurugenzi mkuu, angalia, simamia haki ya binadamu bila kuangalia ubaguzi, bila kuangalia kabila, bila kuangalia huyo ni mheshimiwa, huyo ni mdogo, bila kuangalia huyo ni yatima, bila kuangalia huyo ni mjane, bila kuangalia huyo ni maskini, bila kuangalia huyo ni kipofu, bila kuangalia huyo ni mlemavu. Lakini ukiangalia kusema kwamba Wote wanafanana na Mungu, wote ni watoto wa Mungu. Utafanya kazi vema na utabarikiwa, utabarikiwa jambo lolote utakapolifanya, Mungu atakuwa pamoja na wewe, atakusimamia. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tujifunze nyakati sisi tunajipitia. Kuna wengi, kila mara ninasema hapa duniani alikuwepo wafalme, wafalme ambao wanafanyia kila kitu, lakini wamepita. Amekuwepo maraisi, waheshimiwa, tunaowajua, tunawafahamu katika dunia hii, lakini walipita. Alikuwepo watumishi wa Mungu tunaowajua, tunawafahamu, waliotenda makuu na maajabu, waliotenda miujiza za ajabu, lakini walipita. Duniani siyo makao ya ukaa, siyo mahali makao yetu ukaa milele. Shetani asikudanganye, Ibilisi asikufanye kipofu. Wache kujenga nyumba yako mbinguni, wache kutenda mema. Asikuoneshe uchumi uko nao, asikuoneshe cheo uko nacho, asikuoneshe elimu uko nayo, akuoneshe kama wewe ni mtu mkubwa unawazidi wengine. Asikudanganya kuinue, lakini unyenyekeye na utukufu umurudilie Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya utajiri wako, usikulete majivuno, sio elimu yako, cheo chako, sikulete kuwadharau wengine, lakini kikulete kuwa mnyenyekevu, na Mungu atazidi kuwa pamoja na wewe. Haijalishi wapinzani watakuwepo, watainuka, watakufanyia mabaya, watakuwazia mabaya, watakunenea mabaya, lakini usiogope, uendelee kusonga mbele. Tazama mbele, tazama mwana wa kondoo, tazama aliyochoma mkuki, na atazidi kukutia nguvu na utaenda kusonga mbele. Kazi ya Ibilisi ni kujitenga, ni kujiondoa. Usiogope mtoto wa Mungu, endelea kusonga mbele, ukijua mbali aliyokuita, ukijua uliyomfuata, na Mungu atazidi kuwa pamoja na wewe. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Nami ni mtoto wa Mungu, hauna uga tena. Kwanza unaposikia ujumbe huo utakutia moyo tena na kwenda kuendelea kuomba na kujua kwamba tutakapoungana na Mwenyezi Mungu, na ndio maana nayo amani ya Mungu hapitayo akili zote za watu italinda salama mioyo na akili yenu katika kuungana na Kristo. Amani ya Mungu hapitayo akili zote za watu, hapitayo elimu zote za watu, italinda moyo wako, utalinda akili yako, itakuwa pamoja na wewe kwa kuungana na Mungu, kwa kuwa umoja na Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, aliyosimama, aliyoongoza wana wa Israeli, aliyowapigania walipokuwa wanapita pote, atakupigania. Haijalishi wapinzani ni wengi, wako nyuma zako, wanakutafuta, wanakuwazia mabaya, lakini Mungu yupo. Kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu wenye nguvu, kuna Mungu wenye mamlaka, anaobomoa, anaovunja misingi, anaoteketeza, anaolipiza kisasi ajili ya mtoto wake. Usiogope mtoto wa Mungu, unalindwa na kundi wa malaika, kundi yenye nguvu ambaye hawezi kaiona katika ulimwengu. Ulimwengu huyu unaoonekana, inaonekana katika ulimwengu wa kiroho. Unalindwa wewe ambaye umemwamini Kristo, umempa nafasi ya kwanza, wewe una thamani mbele zake. Gusa, tunaenda kuomba. Wewe unaoamini, inawezekana hii ni siku yako, hii ni siku yako ya kutawaliwa. Haijalishi wakati ya mateso, omba juu ya ndoa yako siku ya leo. Omba juu ya familia yako, omba mabadiliko, upendo kazini, omba juu ya kazini ya ofisi unapotumikia, omba amani, omba juu ya taifa, omba juu ya viongozi, ombea juu ya viongozi, ombea juu ya taifa yenu, juu ya watumishi wa Mungu. Omba, omba juu ya uchumi wako, juu ya kampani yako, omba uelewano na ushirikiano, omba. Naomba kwa ajili ya magonjwa yako. Tunaenda kuomba. Basi mtoto wa Mungu, inua hitaji yako. Unajua kila mmoja najua aliyoleta katika siku ya leo. Unajua uliyolileta.
Inawezekana ni mgonjwa mmoja na sahihi. Inawezekana aweze kujitikisa. Inawezekana mafua amefunga. Angalia tumbi kinaumiza. Ruwavuni unasikia vichomo, unasikia miguu inauma, au miguu imevimba, au umekula sumu. Mwachie damu ya Yesu. Sema, Yesu wewe unatosha. Sijui kama unaelewa, lakini mimi ninavyojua, ninavyosema, Yesu wewe unatosha. Ninaamini Yesu anatosha. Ninaamini damu ya Yesu haishindwe na kitu. Ninaamini damu ya Yesu inavunja ngome za muovu. Ninaamini damu ya Yesu inanena mema. Ninaamini damu ya Yesu inatenda makuu, inaleta furaha, inaleta amani tena ndani ya familia yako, ndani ya jumuiya yako, ndani ya watoto wako, ndani ya wafanyakazi, ndani ya viongozi wenu. Haleluya, mtoto wa Mungu. Basi tunaenda kuomba, na usinyamanze kimya. Uombe pamoja nami, uombe pamoja nami. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, umuombe huyo mgonjwa. Unaweza ukainua mkono wako kichwani kwa ajili ya ishara ya imani, au weka kifuani. Wewe ambaye ujitikisi unaumia mwili wote, ita damu ya Yesu na ikatembee mwili wako wote, ikadondoke. Hata toni moja ya damu ya Yesu inaponya roho na mwili, inaponya roho na mwili, toni moja ya damu ya Yesu. Basi mwambie damu yako Yesu, ninaitamani nitembelee, ninaitamani damu yako initembelee. Nawe Yesu atautembelea. Damu ikamwagukie, ikuweke huru, ikuweke salama. Ni damu ya Yesu. Mwekee mkono wa mgonjwa, mwekee yule mwingine akinapumulia kwenye mipira. Leo mipira inaondolewa, leo unasimama, leo unaondolewa mipira hapo hospitalini ulipo. Umeteseka muda mrefu. Yesu Nazareti, yeye aliyomsaidia Hezekia, aliyosaidia waliomlilia. Leo kubali. Umeteseka, umemaliza siku, umemaliza siku tatu, umemaliza wiki, tumbi na kata, unaumia na kata. Wewe ambao tumbi kinakata, unganisha mikono yako, weka kwenye tumbo lako, useme damu ya Yesu, naomba siku ya leo ikwishe na tumbo yangu itulie. Ninaamuru, ninatamka kwa damu ya Yesu, tumbo yangu itulie. Omba juu ya uchumba wako, omba kwa ajili ya ujauzito wako, ujifungue salama. Omba wewe unahitaji, wewe unaitwa mtasa, mwambie Yesu, nimesikia habari ya wengine, nimesikia uliyowatendea, nimesikia hata yule aliyekuwa anatoka damu yule mama ulimwonea huruma, aligusa pindo ya nguo yako na damu ikakauka. Mwambie wewe unatoka damu, mwambie wewe ambaye damu imekauka, damu inapunguka punguka, mwambie damu ya Yesu iongezee, iniongezee damu ya Yesu isafishe damu yako. Tunaomba, mapepo naenda kukimbia, mapepo naenda kulipuka kwa damu ya Yesu Kristo. Ni damu ya mwana wa kondoo, ni damu ya mfalme wa wafalme. Tunaomba, inua cheti chako cha ndoa, omba kwa ajili ya kazi, omba kwa ajili ya amani. Mahali popote na Roho Mtakatifu anaopeleka, piga magoti, amani arudilie. Hamulali mko mnalala sehemu mbili, mmoja chini, mwingine chumbani mwake, mwingine chumbani mwake. Achia amani kuje, mrudie kwa na amani. Yule alikuwa yule ibilisi ateketezwe, mrudie na amani, mrudie kuishi pamoja. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako ni chakula, neno lako linaponya, neno lako linafariji. Basi kwa ajili ya neno lako naomba watembelee watoto wako. Bwana, umesema kwamba ombeni chochote, msikuwe na wasiwasi juu ya mahitaji yenu, lakini kila hali ombeni kwa kusali na kwa kushukuru. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe kila wakati unasikia watoto wako. Tunakushukuru kwa yale yote unaozidi kuwatendea. Tunasema asante, haujawaacha kamwe. Na siku ya leo nimesema hayo kuweza kumgusa mama huyo, dada huyo unahitaji kufarijika, anayekuwa ananungunika, amekata tamaa kwa ajili ya ndoa yake, Alikuwa amekata tamaa kwa ajili ya familia yake, alikuwa amekata tamaa kwa ajili ya uchumi wake, amekuwa amekata tamaa, amepewa barua ya kufukuzwa kazini, hana uwezo, hana uchumi, hana uwezo wa kwenda kujitibisha. Lakini Mungu sinyamanze kimya, na shukurani takurudilia. Wewe sio maskini Bwana, ingilia na kusihi kwanza, ponya roho na mwili, ponya roho kwanza. Ondoa pepo zinaowatesa, ondoa mapepo, pepo ya hasira, ya kiburi, pepo ya uongo, pepo ya ushirikina, ya uwizi, ya majivuno. Bwana, ninaomba ondoa ubaguzi ndani ya watoto wako, ondoa ubaguzi. Mume ambayo Mungu haujapanda ndani ya mtoto wa Mungu utaondolewa. Ulisema kila mmea uliopandwa ambao hujaupanda wewe utaondolewa, utaondolewa, uongolewe tena katika muda na saa hii. Na Ibilisi akasikia na wa utawala wake, malaika wake, ninakwenda kuponda milango yote ya kuzimu, ninaenda kuponda mipango yake yote aliyoweka ndani, aliyopanda mimea yake aliyopanda ndani ya watoto wa Mungu. Amepanda usharati, amepanda uzinzi, amepanda ulevi, kutumia madawa ya ulevi, amepanda uongo ndani ya baba ya kijana huyo, binti huyo. Lakini muda na saa hii ninaamuru damu ya Yesu, ninaamuru moto utoka mbinguni, moto utoka mbinguni, unaenda kuondoa, unaenda uteketeza. Tirikatakasatakarakatakasako rakasako rakatakasaka rakatakasako, ninateketeza toka kwa jina la Yesu. Achilia kabisa, achilia binti huyo, pepo ya kiburi, pepo ya usharati, ya uzinzi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Arudilie mume wake, arudilie mke wake, arudie kusimama. Amekataa kujiuza tena, amekataa kuitwa kahaba, amekataa kuitwa mwizi, amekataa kuitwa muongo, lakini anataka anze upya, ataka kurudilia. Mufundishe ukweli Bwana, nyunyuzia, mufundishe moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu, moyo wa maarifa ndani ya mama huyo, ndani ya baba huyo, ndani ya kijana huyo, ndani ya binti huyo. Asante Mwenyezi Mungu. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ninaendelea kuwaleta watoto wako wa kiume na kike, walio wagonjwa na wateseka, walioumia muda mrefu ndani ya tumbo, waliokuwa naumia na waliosumbuliwa na mapepo, waliochanganyikiwa, fahari zimeondoa kwa ajili ya kichawi ya ushirikina. Muda na saa hii Bwana Yesu, endelea kutenda, ukutane nao, kutana na watoto wako na waliomeza sumu. Naomba damu ya Yesu, damu ya mwana wa kondoo iende kuwadondokea, iondoe iliyo ndani ya tumbo yao, waende kuyatapika yale aliyowazuru muda mrefu. Amekuzuru muda, unasikia maumivu, unaenda unapunguka punguka, lakini muda na saa hii, damu ya Yesu yenye nguvu, damu ya Yesu yenye mamlaka, unaenda kutapika yale aliyokuwa ndani ya tumbo lako, anatoweka, tumbo inatulia, inatulia kwa damu ya Yesu. Rata santarakata korokotikisika risatarakasantorokosarakata. Damu ya Yesu inapita ndani ya tumbo lako, inatengeneza tumbo lako, inatengeneza ubavuni mwako, inatengeneza vilivyokuwa inatembea ndani ya mwili wako, inateketea kwa damu ya Yesu, inawaka, unasikia moto, inawaka, inawaka, pepo zinakimbia, pepo zinakimbia, pepo zinapiga kelele, zinaondoka, zinaondoka ndani ya mama huyo. Arudiwe na ufahamu wake, arudiwe na akili yake, akili ya kawaida. Rakasantarakatako rikatakasako, achilia mama huyo, achilia binti huyo, achilia kijana huyo, achilia binti huyo kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, usinyamanze kimya. Ita damu ya Yesu niponye, damu ya Yesu niweke huru. Inaenda kutembea, damu ya Yesu inaenda kutenda makuu na maajabu. Inaukuta mahali hospitalini ambao unapumulia kwenye mipira, mwambie leo inakwisha. Inaweza kupumua katika pumzi uliowekewa. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako. Endelea kumgusa, mfungue mafua ambayo hapumue vizuri, muda na homa, lakini mfungue Mutengeneze. Damu ya Yesu inapita. Aliyokuwa amelala, Bwana mtie nguvu. Aliyokuwa na kivimbe, Bwana mponye. Aliyokuwa na vidonda, ukavikaushe. Rakatasakorokotiki, ukavikaushe kwa damu yako Bwana Yesu. Tawala walioenda wajazito, tawala wanaoenda kujifungua, wajifungue salama, wajifungue salama. Tawala watasa, Bwana Yesu, wewe ndio unaweza kuwapa wajazito, wewe ndio muumbaji, hakuna mwingine isipokuwa wewe. Wanakutegemea, wanakulilia, wanatamani baraka kutoka kwako. Haijalisha Bwana, naomba wasamehe, waonee huruma Yesu, damu yake uwasamehe, waonee fadhili, uwajibu, uwasaidie, ingilia maisha yao. Rakasaterikatako rakatika rakatako, fungwa vilivyofungwa, fungwa Bwana Yesu vilivyofungwa na yule mwovu shetani. Haleluya, asante Bwana Yesu. Na vile shetani, na vile alivyofungua, na vile alivyoiba, na vile alivyofunga vinafunguliwa, alivyofungua vinafungwa. Vile vya muovu shetani alivyofungua juu ya mama huyo, amefungwa usharati, amefungwa majivuno, amefungwa uongo ndani yake, vinafungwa kwa jina la Yesu, vinafungwa, vinafungwa kwa jina la Yesu, inafungwa kwa jina la Yesu, inafungwa tikarakatakorokotika rakatakasatorokotika kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninatamka amani, natamka ushindi, natamka uponyaji, natamka amani, furaha juu yako mtoto wa Mungu mahali ulipo, juu ya mtoto wako imo ndani ya tumbo lako, juu ya ujauzito wako. Natamka amani juu ya ofisi yako, juu ya kazi yako, uchumi wako, kampani yako, yale yote unayoyafanya uliyemshirikisha Mwenyezi Mungu. Mungu akuwe pamoja na wewe, na damu ya Yesu funiki unalolifanya lote. Asante Mwenyezi Mungu, asante Mwenyezi Mungu, asante kwa wale ambao umewaponya, kwa wale ambao umewasimamisha, kwa wale unaenda kuwajibu, unaenda kuwatawala, unaenda kuingilia maisha yao, kuwapa amani. Asante Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wamekubali kuchukua wokovu, kukufuata wewe Kristo. Utukufu na heshima vikurudilie e Mungu, nami niko chini ya miguu yako. Basi nimeomba hiyo, amini, ninajua fadhili zako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mtoto wa Mungu, ninakutakia asubuhi njema, mchana mwema, usiku mwema, kulingana mahali ulipo. Lakini usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Lakini uzidi kujua, tenda mema, jenga nyumba yako mbinguni. Siku moja tuende mbinguni, tabu ya ulimwenguni tutaiacha. Siku moja tutafurahia mbinguni pamoja na mwana wa kondoo. Usibakie na wewe mtoto wa Mungu. Basi kama vile Mungu anavyopenda na mimi ninakupenda, uwe na wakati mwema, na Mwenyezi Mungu akipenda tutazidi siku ya kesho. Amina. Kwa heri mtoto wa Mungu.